Mambo vipi wapenzi watazamaji, mnaendeleaje? Lakini karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka, kwa sababu niko hapa kwa minajili ya kuweza kuwapasha. Have you ever realized that President Ruto is the one mwenye anafanya maandamano yanafanyika hapa nchini? Umewahi jua kwamba President Ruto is the one who incites Kenyans and the Gen Zs at large kuweza kuandamana? Kama hujawahi jua hilo, anyway, wacha nikupashe jinsi ambavyo President Ruto huwa ana incite vijana kukasirika na wanaandamana. Like now, tomorrow date 8 August 2024, Gen Zs are planning to have a large, big mother of mothers demonstration in Nairobi to pressure President Ruto to resign from power because ameweza kushindwa kufanya kazi. So President Ruto has incited the Kenyans at large and the Gen Zs at large tomorrow to protest. How has he incited Kenyans? Now, President Ruto mnamo siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 8 alikuwa upande wa Embu County kwenye mizururo yake ya kufanya kazi zake. Alafu akiwa upande ule akaweza kuwaonya Wakenya ambao wanataka kwenda kuandamana siku ya Alhamisi. Na Wakenya wanajiuliza hivi, mbona anatuonya tusiandamane? Mbona anatutishia tusiandamane? Ile hali number 1, katiba inasema tuandamane. Number 2, hatuendi kuandamana tuharibu taifa letu. Tunaenda kuandamana tulijenge taifa letu. Because kesho yetu, kesho ya watoto yetu ama watoto wetu inatutegemea sisi. Tusipoweza kujitokeza tupingane na corruption, kesho watoto ambao tutawazaa sisi hawatapata kazi. Kama sasa hivi corruption ndio imeweza kutanda, eti kwamba Mr. Eagle Ezra akitaka kazi kwenye serikali lazima aweze kukuwa na godfather kwenye afisi fulani, lazima niweze kutoa maybe 100,000 ndiposa niweze kupata kazi. What about watoto wetu ambao watakuja kuzaliwa? Kama sasa hivi sisi tunaitishwa maybe 150 tuweze kuajiriwa, watoto wetu si wataitishwa milioni 2-3? So Wakenya wanasema hivi, tusipoamuka tupingane na hiyo corruption, hakuna mtu mwenye atakuja kupingana na hiyo corruption. Why is President Ruto rejecting the protest? Because ninasema hivi, wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, kituo hichi ambacho kinaitwa Nation Media kimeweza kutueleza kwamba kipindi ambapo President Ruto alikuwa upande wa Embu, aliweza kuwaonya wale ambao watakuja kuandamana. President Ruto akasema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo, President Ruto warns 88 protesters against engaging in violence, asks Kenyans to reject the demonstrations that can disrupt peace. Wacha niweze kukuchanua hivi wapenzi watazamaji. In short, President Ruto ameweza kusema kwamba kesho mtu asiandamane, lakini hataamini because comments zenye naona hapa hata wewe utacheka kabisa. Ha? Utacheka kabisa. Ha? Aha. Hawa wanasema hivi. Ha? Aha. Anasema hivi, mimi kesho lazima niweze kuandamana. We are joining our hands to fix our nation. Sikiliza. Bangladesh have accomplished the mission. The problem is giving us a warning. Why don't you resign and leave us at peace? Unaona jinsi ambavyo watu wanamwambia. Meaning the president is warning towards Gen Z's tomorrow protest has backfired. Has backfired. Kipindi ambapo Mr. Ruto anatuambia eti anawaomba Wakenya waache maandamano because maandamano number 1 yataingia kwenye wizi, number 2 yataharibu mali, number 3 yataweza kusababisha vifo. Let me tell you ladies and gentlemen, nani anakumbuka yale maandamano ya kwanza kabisa ambayo tuliweza kufanya we as the Gen Zs? Hayakukuweko na kuharibu mali. Lakini kipindi ambapo Gachagua na serikali yao ya Kenya Kwanza, the likes of James Gakuya, the likes of Major Donk, walipoanza kuhire goons, hawa ambao wanatembea na marungu, maandamano yalianza kugeuka kuwa chaotic. Wale watu ambao wanabeba marungu wanaenda wanabomoa mali, wanaharibu mali, alafu jina ambalo linaharibika ni Gen Z. So serikali inatafuta goons waweze kuharibu mali, alafu wanasema ni sisi. Na ukiweza kuangalia kitu ambacho kinafanya President Ruto kuweza kuwaonya vijana wa Gen Z eti kwamba tusiandamane, Wakenya wasiandamane, eti kwamba Wakenya waweze kukataa maandamano, ni mambo ambayo wanaenda kutetea taifa letu. Ni mambo ambayo tunaenda kutetea taifa letu. Mfano, tukimaliza corruption Kenya yetu, tutakuwa tunakusanya pesa za ushuru na hatutakuwa na nia ya kwenda kukopa. Endapo tutamaliza corruption katika afisi za KRA, wale watu ambao wanakusanya ushuru, tukimaliza corruption hapo, zile pesa ambazo tunakusanya peke yake zinatosha kufanya maendeleo nchini mwetu. Tukimaliza corruption, Wakenya wote watapata kazi bila ya Wakenya kuweza kuitishwa kitu kidogo. Angalia kama barabarani, ukitaka kuamini kuna corruption, angalia barabarani. Nowadays you don't need a driving license. Nowadays you don't need a driving license. Your driving license is 50 bob, 100 bob, yenye unakunja hivi unapea askari. Tukimaliza hiyo corruption, Kenya yetu maybe kama ni barabarani, tuta reduce what we call accidents. Kenya yetu tukimaliza mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers money, tutakuwa tumeenda mbali. Tutakuwa tumeenda mbali. So, mbona President Ruto ameweza kuamua kuwaonya vijana wa Gen Z? Number one, ameona kwamba Gen Z wakiandamana Tuesday, yani Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 8, jinsi ambavyo wameweza kuahidi, watampea aibu. Kwa sababu kuna lile jina ambalo alikuwa amejiundia na tangatanga hapa na pale, sasa yeye ndio champion wa climate. Jina lake litaharibika kwamba anatangatanga rubaa za kimataifa, lakini nchini mwake kuna nuka, nchini mwake kuna dhoka, nchini mwake kumekuwa kubaya. So anataka kujaribu kuunda jina. Number 2, President Ruto ameweza kuona ni heri aweze kuwaonya Gen Zs because Gen Zs, their main agenda tomorrow is to make sure President Ruto has resigned. Because they said at 2 p.m. they are going to send President Ruto a 1-hour ultimatum to resign. Failure to resign, yani failure to fulfill their demands like lowering the taxes, lowering the overborrowing rate, pamoja na kumaliza corruption, they will force him to resign. So ameweza kuogopa kwamba kesho Gen Zs nisipowarushia kitu ambacho kinaitwa uoga, huenda wakanitoa State House. Number 3, kitu ambacho kimeweza kumfanya President Ruto kutuma uoga kuelekea kwa Gen Z, Gen Z they are protesting against the handshake government because hapo awali ajenda yao haikukuwa eti kwamba viongozi waweze kuungana. Ajenda yao ilikuwa ni tuweze kuunda Kenya mzuri. Lakini sasa President Ruto ameweza kushindwa cha kuweza kuwaambia Gen Z. So ameona ni heri aweze kuwatumia uoga, lakini yani aweze kuwatumia uoga ili Gen Z waweze kuogopa, wasiandamane Kwa sababu ya handshake government. But now Gen Z ni akina nani? Wamemwambia bring it on. Bring it on. Wamemwambia kwamba Bangladesh walianza juzi, they accomplished their mission. Let's meet on Thursday. Wameweza kumwambia hivyo. What can you tell Mr. President, ladies and gentlemen? For me, I can confirm to you that Mr. President William Ruto is the one who incites Kenyans to protest, because I'm 100% sure kuna wenye hawangeandamana kesho, lakini kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuwaambia tu kwamba msiandamane, wataandamana. Trust me, wataandamana. Let's meet to the next video.